Amedokeza kuwa serikali inaendelea kuwasaka majangili wanaoendeleza uhalifu katika bonde la Kerio. Akiendeleza ziara yake ya kiusalama katika eneo hilo, Murkomen amesisitiza kuwa watahakikisha wanaimarisha usalama nchini, hasa baada ya ripoti kuibuka kuwa kuna mfungwa mmoja aliyetoroka alipofikishwa katika mahakama ya Kibera. Zablon Macharia na taarifa hiyo.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameendeleza ziara yake ya kiusalama katika kaunti ya Nandi. Katika ziara ile, Murkomen amebaini kuwa wanaendelea kuimarisha usalama katika maeneo ya bonde la Ufa, hasa maeneo ambayo majangili wamekuwa wakiendeleza wizi wa mifugo. Akiongeza kuwa wanaendelea kuwasaka majangili waliomuua Kasisi Alois Cheruiyot pamoja na ambao wametekeleza maafa ya watu wengine.
Na wale majangili ambao hawakuua Father Alois peke yake, wameua watu kwa mwaka jana katika sehemu hiyo, mpaka hivi majuzi waliua watu wengi, lakini kwa mwezi moja na tumeweza kudhibiti, na wengine wamekamatwa, wengine bahati mbaya walikufa wakipigana na polisi, na wengine serikali inashughulikia, na mtaendelea tu kupata habari ya vile walipo. Utapata kwamba wale wanatoka Elgeyo Marakwet watakuambia, na West Pokot na Baringo tuko na amani saa hizi kwa sababu ya ile operation inaendelea, na hiyo itaendelea mpaka wale wote waliohusika watakuwa wamekamatwa na kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Na kutokana na kutoweka kwa mfungwa mmoja anayehudumu kifungo cha zaidi ya miaka 20 katika gereza la Kamiti, Murkomen amesisitiza kuwa wanaendelea na uchunguzi kufahamu iwapo alishirikiana na maafisa wa polisi au sababu iliyomsaidia kutoweka.
Is a very serious issue that bothers National Police Service, and what has been done is to continue investigating the officers involved to see if there was collusion investigations and to see whether the police officer were or there was a slip somewhere, maybe there was a structural problem with the buildings, or sometimes police officers are overpowered, especially in banditry areas. They are ambushed, like the case that happened in Baragoi, in the road between Maralal and Baragoi.
Kando na hayo, Murkomen ameendelea kupigia debe miradi ya serikali ya kitaifa, hapa akiwakosoa wanaosema kuwa serikali haifanyi kazi na kusisitiza kuwa miradi mingi inatekelezwa na mingine inatarajia kuanzwa.
So the people who say the president is not working, I don't know where they live in. And I don't know where they thought he's just, if he's building all those stadia, you see the stadium we are building in Kitui, so the one in Talanta, so the one in Homa Bay, so the one in Kwale.
Zablon Macharia, Undugu TV.